Mungu wa Israeli asema hivi, simameni katika njia kuu,
Mkaone,
mkaone,
mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari za mapito ya zamani,
iwapi njia iliyo njema,
iwapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
mkaende katika hiyo njia,
nanyi mtajipatia raha
nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu.
katika nafsi zenu.
Amen. Yeremia nabii anazungumza neno la kinabii ambalo Bwana alikuwa akimsemesha. That's why anasema Bwana Mungu asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mapito, mkaulize mapito yale ya zamani, mkapite na kuiendea hiyo njia na hayo mapito, mjipatie raha nafsini mwenu. Kumbe ili uipate raha ya nafsi yako, iko njia ya kuiendea hiyo raha. Ingawa kuna njia za namna nyingi, anasema there is a major way, iko njia kuu inayoitwa njia inayokupeleka kwenye raha. Sasa tutakuja tuitazame hii njia ya zamani ni ipi, haya mapito ya zamani ni yapi, ili tuyatafute tuende katika hiyo njia, ili tuione tuende kwenye hiyo njia, ze tukapate raha nafsini mwetu. Umekuja hapa, huu ni mwanzo wa kuiona njia iliyo sawa sawa. Kama umekuja leo kwenye ibada hii na wewe unanisikiliza, kwa kushiriki tu hii ibada ni mwanzo wa kuiona hiyo njia. Kama usemi na sisi hayawazi yaliyo ya Bwana. Sasa nisikilize, iko njia kuu. Hii njia ndio ambayo mbele ya hiyo njia pana furaha, pana amani, pana maisha yako yote unayotaka ya furaha, ya amani, ya mafanikio ya kiroho na ya kimwili pia. Nisikilize, hii njia tuitafute, ipo hii njia. Yeye aliye njia ni Kristo Yesu, na mapito yake ndio tunayoitiwa kuyapita. Katika kitabu anasema imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi. Na mimi nasemaje? Yeye aliyepokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ameitwa kwenye njia hiyo ya kupatikana na mateso mengi ili apate kufika kwenye utukufu wake. Kwa sababu kama haujapita kwenye hiyo njia ambayo anasema kwa jina langu ninyi mtatukanwa, mtasemeshwa vibaya, mtatemewa mate, mtafikishwa kwenye mabaraza. Kwa sababu ya nini? Ya jina langu. Sasa hayo ni dalili ya ile njia ambayo hapa Yeremia anaisema. Iko wapi njia? Anasema simameni mkafanyeje? Rudia tena, simameni mkafanyeje?
Simameni katika njia kuu.
Simameni katika njia kuu. I want you kusimama na kukaa kwenye njia kuu. Usisimame tu. Unaposimama angalia, umesimama kwenye njia kuu. Kama hujasimama kwenye njia kuu, ni njia ipi uliyosimama nayo? Kwa hiyo zipo njia za namna nyingi. Kila mmoja hapa ana njia. Kama ambavyo umekuja, kila mmoja amekuja kwa njia yake. Unasikiliza vizuri? Kila mmoja amekuja kwa njia yake. But kitu gani ambacho Mungu anataka? Lazima ujue ni njia ipi unaipita. Ni njia ipi unaipita? Sikiliza vizuri. Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na huo uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba ila ya mimi. Na anayeniona mimi amemwona Baba. Why? Kwa sababu yeyote anayesimama kwenye njia kuu atayaona makuu. Anayesimama kwenye njia iliyo kuu ataona mahesabu yasiyo na hesabu. Sijui mahesabu.
Yasiyo na hesabu, lakini najua neno moja kwamba yeye afanyaye mambo yasiyotafutikana atayaona kule Bwana aliyoyaandaa kwa ajili yako. Sema amina. Sema amina, glory. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu. Wazazi wanao njia, wanaweza wakakuonyesha. Baba yako, mama yako, mama mkwe, baba mkwe anayo njia, anaweza kukuonyesha. Pasta wako, kiongozi wako wa kiroho anao njia, anaweza kukuonyesha. Mke wako, mume wako anao njia, anaweza kukuonyesha. Hizo zote ni nini? Hao wote ni nini? Ni way maker. Ni way founder. Amen. Umewahi kuona maskauti? Wale wapo kwa ajili ya kutengeneza njia. Amen. Sasa sikilize. Mungu anapokupa njia kuu, usijitengenezee njia yako. Na najua neno moja kwamba kila jambo Mungu amelitengenezea njia yake. Hata usiposema amina, ninaamini hivyo wala hutabadilisha. Narudia tena, ikiwa huyu ni mwanaume anataka watoto, lazima ipo njia ya kupata watoto. Huyu ni mwanamke anataka watoto, ipo njia ya kufanya biashara. Unataka kuinuka, iko njia ya kuinuka. Sasa turudi kwa habari ya uzima wa milele. Iko njia ya maisha ya uzima wa milele. That's why somo la leo we call holiness, utakatifu. Somo la leo ni utakatifu. Sasa utakatifu una njia yake, na hii njia ndio ambayo amesema simameni mkaitazame njia kuu, kaulizeni mapito yake ya dhamani, mkaiendee, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Fungua na mimi katika kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8. Biblia inasema nini? Isaya 35 mstari wa 8.
Na hapo patakuwa na njia kuu,
Na hapo patakuwa na njia kuu,
na njia nayo itaitwa
na hiyo njia, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake,
Hao wasio safi hata wakitaka kupita ile njia automatically itawakataa,
bali itakuwa kwa ajili ya watu
bali kwa ajili ya wale watu
hao wasafirio,
hao wasafirio, wajapokuwa wajinga wamerukwa na akili, hawawezi wakaipotea hiyo njia, na hata hiyo njia haitawapoteza vile vile.
wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Katika safari ya maisha uzima milele, iko njia inaitwa njia ya utakatifu. Iweni watakatifu kama sisi tulivyo watakatifu. Who is those? Who is those? Ni wakina nani hao? Ni wakina nani ambao ni watakatifu? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hao wote ni watakatifu na wanafanya kazi pamoja. Somebody say yes. Hallelujah. Sema amina. Sasa ikiwa wao ni watakatifu, amesema na sisi lazima tuwe watakatifu. Lakini ili tuwe watakatifu, tukubali kupita kwenye hiyo njia ya utakatifu. Hii njia ya utakatifu ndiyo aliyosema kwamba jitahidini kupita kwenye njia iliyo nyembamba, maana hiyo njia nyembamba inawapeleka uzimani. Unanisikia vizuri? Ambayo hiyo njia nyembamba wengi watataka waipite, lakini hawataweza. That's why akasema jitahidini. Ukiona amesema jitahidi, maana yake it is not easy. Sema amina. Sio vyepesi. Nasema sio vyepesi. Nyanyua sauti, sema amina. Kama ni mchawi, kaa kimya.
Nasema hili neno kwamba iko njia ionekanayo machoni pa wanadamu ni kama ya upumbavu, ni kama ya kijinga, lakini ndio hiyo hiyo imebeba package, imebeba hazina, imebeba hatima ya maisha yote ya umilele wako utakapoondoka kwenye hii safari, utakapokamilisha hii safari. Waswahili amesema wa hao wasafirio, kwa ajili ya hao wasafirio. Huu ni wakina nani wanaosafiri? Ni nani anayesafiri? Nani anayesafiri? Angalia tabia za wasafiri zikoje. Msafiri yeyote, namba moja, atahakikisha kabla hajaanza safari ameweka maandalizi, ameweka begi lake vizuri, anaweka package mle, anaweka nguo, anaweka mswaki, anaweka sabuni, mafuta, anaweka taulo, anaweka kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya ile safari. Tuko pamoja? Sasa katika safari tulionao ya kwenda wapi? Mbinguni. Tuna kazi ya kufanya huko mbinguni. Kwa kuwa tulitokea kule, tunarudi nyumbani. Anayerudi nyumbani huwa anarudi amejipanga kwa majukumu. Amen, amen. Sasa yako mambo ambayo lazima tuyafanye hapa duniani. Katika hayo yote is all about holiness. Katika hayo yote jumla yake ni utakatifu. Nasema ni utakatifu. Nasema ni utakatifu. Sema amen.